Na Yesu alikuwa na mitume wangapi?
12.
Unaweza kuwataja? Ukifaulu hapa kuna 10,000 yako. Njoo basi. Haraka haraka.
Hii hapa. Mbona 200,000 tu?
Bana, hongera.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni muda mwingi sana mlikuwa mkimix, nimesikia comments zenu, nimesikia maombi yenu, mkasema kuwa mbona Jumapili njema haionekani, haipande one. Naomba samahani kwa wale wote ambao walikuwa wamenimisi kwa sababu ya moja mbili tatu ambazo zilikuwepo hapa ambazo zisababisha mpaka nisiwe hewani na Jumapili njema. Na leo rasmi baada ya mwezi mmoja kupita, Jumapili njema niko hapa na kuja kwenye mkutano ambao ulikutanisha watu wengi sana. Ilikuwa ni muadhara mkubwa wa Injili hapa Methodist Church Center, sekta ya 5. Na moja kwa moja leo Jumapili njema nikaona sio vema, bora nijumuike na wenyewe tuweze kuelimika pia na kuburudika kwa pamoja. Bana, nifuate mwanzo mwisho uweze kupata mengi zaidi kutoka Sadi TV. Habari kwa majina?
Nzuri. Anita.
Anita, tuambie wewe kwenye ibada hii hapa, baada ya siku tatu zimepita, wewe nini ambacho kimekugusa zaidi
Nini?
kwenye mkutano wa Injili ndani ya siku tatu ambazo tumefanya hapa? Kipi ambacho kimekugusa zaidi?
Mafundisho ya neno la Mungu.
Mafundisho neno la Mungu. Bana, siku ya kwanza wewe kama wewe, mafundisho gani ambayo kugusa?
Mafundisho yote tu. Yote yamenigusa na yamenibadilisha.
Tuambie, siku ya pili nayo ilikuwa mafundisho hao?
Siku ya pili sikukuja. Leo ndo sasa nikaja.
Leo siku ya tatu, tuambie nini ambacho kimekugusa zaidi?
Leo mafundisho na waimbaji, kuimba, wameimba vizuri. Yaani mkutano tu ulikuwa vizuri.
Kuna sekta tano hapa, sekta ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni sekta ipi ambayo imeimba vizuri wewe kama wewe?
Sekta ya 4.
Sekta ya nne, wape maua yao. Wimbo gani ambao waliimba ambao kukugusa wewe zaidi?
Huwa sikukariri, ushanipotea maana kwa ni nyingi.
Haya bana, asante. Bana, acha nikutakie Jumapili njema.
Asante na wewe pia.
Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, bado tuko hapa na dada Anita anakuambia kuwa leo final kitu ambacho kimemgusa ni wimbo ambao waimba vizuri sekta ya 4. Watajua sekta ipi ambayo imetoka nafasi ya kwanza kwa kuimba vizuri. Nakutana na kaka fulani hivi, kaka anayependeza, handsome fulani hivi, ukimwona hivi anavutia.
Hapa
Habari yako?
mzuri.
Tuambie wewe kama wewe, ibada hii hapa ya siku tatu, mkutano wa Injili imekugusaje?
Kabisa. Kikweli mkutano wa Injili umenigusa kabisa kuanzia siku ya 5 mpaka leo Jumapili. Nimepokea Injili kwa maana kuna vitu vingi nilikuwa sifahamu na kupitia wachungaji wametuelekeza, nimeelewa sana, nimeelewa zaidi, yani kifupi hivyo.
Tuambie leo ilikuwa ni siku ya mwisho, mtumishi amefundisha nini?
Mtumishi alifundisha masuala mengi tu, lakini ambayo nilishikilia ni ile historia yake ya kuhusu mambo yao ya Kongo. Mambo sijui ya Bela nini wamema, ndio mambo nilishikilia sana mwibada, ndio hayo.
Tuambie, kuna kwaya tano kama sita hivi sijakosea. Tuambie ni kwaya ipi, sekta ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ni ipi ambayo imepiga vizuri?
Kwa upande wangu ni sekta ya 3 ndio imepiga vizuri kabisa mpaka imenibariki.
Siku ya kwanza
Siku ya kwanza ilikuwa ni sekta ya 5.
lakini leo final.
Leo final ni sekta ya 3 ambayo imenigusa kabisa.
Siku ya pili
Siku ya pili ni umoja.
Moja. Sekta ngapi?
Sekta ya kwanza.
Haya bana, acha tukutakie Jumapili njema.
Asante sana bwana, kwako.
Bado tuko hapa kanisani tunaongea na waumini tuweze kufahamu mengi zaidi. Bana, usitoke hapo. Mpenzi mtazamaji, bado tunaliki hapa hapa Methodist Church na tunaongea na waumini. Ni sekta zote ambazo ziko hapa zimekutana kwenye mkutano wa Injili na tumekutana na dada hapa. Habari?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Neema.
Labda kidogo ungegeuka hivi, angalie kule. Ya Neema. Dada, tuambie ibada ya leo wewe kama wewe imekugusaje?
Imepita vizuri sana.
Vizuri sana. Mafundisho, amefundisha nini mwalimu?
Amefundisha kuhusu mada ya Bela na
Abela alikuwa anafanya nini zaidi sana?
Abela kulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na vitu tofauti tofauti, akiviona anakuja kuambia watu.
Asante. Tuambie, siku ya kwanza ni sekta ipi ambayo imeimba vizuri wewe kama wewe?
Mimi kwa upande wangu nimeona Umoja imeimba vizuri sana.
Umoja, sekta ngapi?
Sekta ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Na siku ya pili?
Siku ya pili nimeona tu zote zimeimba vizuri kwa upande wangu.
Leo ndio siku ya tatu ambao tulikuwa na muadhara ambao umetukutanisha hapa watu wengi zaidi ya watu 1000, na tuambie ni sekta ipi ambayo imeimba vizuri?
Philadelphia, sekta ya tatu.
Bana wewe, ndio imeimba vizuri.
Ndio kabisa kwa upande wangu.
Haya, maana nikutakie Jumapili njema.
Sawa, asante na kwako pia.
Asante. Tunaendelea Jumapili njema tukiwa hapa Methodist Church na tunaona waumini wapo wengi sana. Tutaongea na mmoja baada ya mwingine. Kuna kaka fulani amependeza sana kama ni mtumishi, sijui kwa sababu ibada leo. Kaka, habari yako?
Mzuri sana.
Acha tukutakie Jumapili njema.
Asante sana.
Sogea kidogo hivi.
Sogea.
Naona umewaka sana.
Yaani kawaida yangu, yani siku kama hii yani lazima niwake kabisa yani.
Tuanzie bei gani haraka haraka?
Hii hapa. Mbona 200,000 tu?
Bana hongera. Tuambie ibada ya leo imekugusaje wewe kama wewe?
Ibada leo yani kulikuwa changamoto kidogo kidogo, ila ilikuwa na wafadhali tuseme hivyo tu.
Lakini mafundisho ya mtumishi umeyasikia vizuri?
Yaani nimeyapenda. Yaani kidogo ni jazwe yani pale pale.
Aliongelea nini zaidi?
Yaani aliongelea kuhusiana na jambo fulani hivi. Yaani nafurahi sana.
Haya bana, Tuambie baada ya sekta tano zote kupita, kwanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ni sekta ipi ambayo imeimba vizuri sana mpaka kufurahisha wewe?
Unauliza maswali mazuri sana. Ila mimi si unajua kwanza siku ya tano yani nipendeza sana tulivyoimba sisi. Kwa kuwa mimi ni mwana Bethsaida yani.
Sekta ngapi? Sekta ya tano hii hapa.
Sekta ya tano yani. Yani nipendeza vile tumeimba yani. Siku ya tano lakini si siku ya sita.
Hai bwana. Lakini unajua watu wamesema kuwa sekta ya pili imewapiga chini na sekta ya nne na ya kwanza.
Watu wanasema hivyo kweli, lakini unajua kanisani hakuna mashindishano.
Ndio.
Sasa hivi ni vitu vya kiimani yani. Ukipeleka mashindishano sasa utakuwa kama umeshakuwa watu wa dunia yani sasa.
Bana, tuambie kwa majina hapa naitwa nani?
Mimi naitwa Furahisha yani, mkaaji hapo hiyo wani hapo.
Haya, sasa acha tukutakie Jumapili njema.
Asante sana na kwako pia.
Asante. Bado tuko hapa hapa tunaongea na waumini wa Methodist Church. Kama unaona ilikuwa ni mkutano wa Injili, na kwenye Injili hapa ya leo tunataka tujue dada zangu, kaka zangu ambao walikuwepo hapo wamejifunza nini, kipi kimewaelimisha. Labda walikuwa kuja kutembea tu, na wako wengi hapa. Dada, habari?
Salama.
Mzima wewe?
Mimi sipendi kuwepo.
Umeona mimi? Dada anasema hayupo vizuri, hayupo vizuri, hali haijawa sawa zaidi, lakini akutana na mtumishi, naweza ikasema hivyo.
Bwana.
Mtumishi, habari yako?
Nzuri sana, kwema.
Wema. Tunataka tujue mafundisho ya leo mtumishi, wamegusia nini zaidi?
Yaani mafundisho ya leo waligusia mambo ya mbalimbali ambayo yaliweza kupitika pale nchini Kongo, hususan pale Abela kwa mama Mariamu pale, mama ambaye aliweza kukaa chini muda wa miaka 24 bila kula, bila kunyamba, bila kunywa maji, bila kwenda chooni.
Kwa hiyo hii hapo ndio injili ambayo imekugusa wewe.
Yaani hiyo ni ishara mojawapo ambayo haijawahi kutokea kwenye ulimwengu huu tuliomo. Miaka 24 mtu anyambi na hali kabisa, hata kunywa maji.
Na hali, lakini alikuwa kwa imani tu.
Kwa imani alikaa.
Vipi, tuambie kwa kipindi hichi kweli inawezekana?
Kwa kipindi hiki watu wakikaa chini na kujinyenyekesha na kutafuta uso wa Bwana inawezekana.
Ndio. Zaidi sana kwetu sisi vijana ambao tunapenda sana supu, kongoro zile. Inawezekana kweli?
Kwa sisi vijana kwa wakati huu inaomba neema sana ya Mungu kusaidia, kwa maana sisi wakati huu tunapenda kula sana.
Bwana tuambie hapo hapo, asante. Bwana tuende haraka haraka tuambie, so kuna sekta nne, sekta ya kwanza, sekta ya pili, sekta ya pili, ya tatu kumradhi, na ya nne na ya tano. Tuambie ni ipi ambayo umeona imeimba vizuri na imekufurahisha wewe?
Mimi kwa upande wangu, yani kwaya zote ziliimba vizuri.
Kwanza.
Ilienda kombo na maandiko. Unajua kuimba vibaya ni pale mtu anapoimba wimbo ambao hauendani na maandiko matakatifu.
Bwana tuambie, hii hapa imeandaa ndio sekta yako hao?
Hii hapa hamna. Mimi
Unaweza kuambia nini kwenye maandalizi yao ambayo wameandaa mpaka sasa hivi injili imefika mbali?
kuambia kina nani?
Waandalizi wale ambao waliandaa mkutano huu hapa.
Mkutano hao.
Mkutano wetu kweli umeandaliwa vizuri. Watu tumepata vivuli vizuri, tumepata siti, yani tumepata sehemu za kukaa, na kweli kila mmoja aliweza kutulia ibadani na kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo watu wa Bethsaida, Mungu awabariki sana, kwa maana waliweza kuandaa mkutano vizuri sana.
Asante. Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante sana.
Kwa majina pale?
Naitwa Joseph, jina maarufu Legra.
Joseph. Asante. Legra. Tulikuwa naye mtumishi ameongea mengi zaidi na umemsikia. Bado niko hapa. Na hapa sasa nafuata wale waimbaji wa sekta zote nne, wale ambao walitumwa tuweze kujua ni nyimbo ipi ambayo ilisababisha mpaka wachukue nafasi ya kwanza. Ushasikia watu wengi wanakuambia kuwa sekta ya nne wamejitahidi, sekta ya tatu na ya kwanza. Lakini leo wamejitahidi ni sekta ya kwanza. Ile siku iliyopita ilikuwa ni siku ya sekta ya nne na ile ya kwanza wanakuambia sekta ya tatu walifanya vizuri. Tunawatafuta tuweze kujua yale mauonjo mautamu waliotumwa mpaka wakachukua nafasi hizo nzuri. Asante. Naitwa J4G, bado tuko hapa hapa tu kanisani. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumekutana na wale wa ambao waliotuma kwenye mkutano huu hapa wa Injili. Ni hapa ni sekta ya kwanza, tunataka tusikie kile ambacho walichofundishwa ndani ya wiki kadhaa nyuma. Leo finali waliimba vizuri, wamesifiwa na kila mtu kama unavyoona mwenyewe kwenye simu yako. Kwa hiyo tunataka tumsikie dada hapa aweze kutuambia, aweze kuimba kidogo kile ambacho aliimba leo live pale kanisani. Dada, habari?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Esther.
Jumapili njema. Bwana, tunasikia wewe wenyewe mliimba saa vizuri zaidi. Tunataka tusikie kile kidogo ambacho uliimba pale kanisani.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu, maana siku yaja mbaya sana, utalitafuta neno hautaliona tena, utatamani kuokoka haitowezekana, siku hiyo ya kiyama. Mpendwa, siku hiyo ya kiyama ni siku ya hatari jamani.
Asante, asante. Mpenzi mtazamaji, nasi umesikia sauti yake na wala haijaenda kwenye vyombo kufanya mixing nini, hapana, hiyo ni live anakuimbia hapa. Kwa majina pale?
Esther.
Esther. Hivi kwa nini mpaka Konde hakuchagua wewe tu tume wengine na wengine wapo?
Ni kipaji changu tu.
Ujisikiaje kipindi Konde alikuchagua wewe uweze kutuma?
Nijisikia amani sana.
Ujisikia amani sana. Bana, wewe kwenye mkutano huu kipi ambacho kimekujenga zaidi?
Kimenijenga vitu nyingi sana.
Kimoja.
Kwa maana nilikuwa nje sana na mambo ya Mungu. Lakini sasa hivi ninajumuika vizuri sana kwenye mambo ya Mungu.
Lakini kwa mahubiri ambayo alitoka dada wiki hizi mbili, wiki moja, amekujenga mpaka umemrudia Mungu wako.
Ndiyo.
Asante. Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante.
Dada, habari?
Nzuri.
Na wewe unaimbaga kwaya?
Yes.
Kwa majina?
Josa Arema.
Yes. Kwa nini wao wakinatuma?
Bado sijafikia viwango.
Wewe ni muumini kweli? Ushabatizwa?
Hapana.
Nikuulize maswali kadogo tu.
Yes.
Nikuulize kaswali kadogo? Tuambie, Yesu alikuwa na mitume wangapi?
12.
Unaweza kuwataja? Ukifaulu hapa kuna 10,000 yako. Njoo basi, kuna 10,000 na kuangalia angalia.
Hapana.
Hutaweza. Bana, mpenzi mtazamaji, umewasikia dada zangu walivyoongea. Basi tukutane muda mwingine, bado tuko hapa hapa tu. Wanakuambia Jumapili njema ukiwa na JFG. Tuweze tu mwamba.
Sat TV, in God we trust.